Wanakwenda kutoa neno kwa wachezaji wawili wa timu ya Kipanga na timu ya Jamhuri. Suleiman team captain kwa upande wa timu ya Jamhuri, lakini pia Fadhil, lakini pia timu za kisiwani Pemba, Khamis Ame, Ibrahim Musa Rashid, Hassan Mohamed, Mohamed Simba Khamis amepiga kipenga kwanza dakika 45 za kwanza. Fadhil ameonekana ameingiza cross lakini imekataa. Kona. Kona ya kwanza hiyo, kipindi cha kwanza dakika ya 6, ingiza cross, mpigo mpira mbele juu, mtokea mlinda mlango ameonyaka mpira, ameshautupa. Haya, ametupa tena. Masud ameisusa ile kwake Neva Allen Kaboma. Haya, nafasi nzuri hiyo Kaboma. Kaboma anaingia ndani kule. Haya, Kaboma mfanyiwa madhambi na mwamuzi anasema Kaboma umejiangusha ya kutibua tibua mipango. Jafari Ndabagenga ameseti nzuri ile pale kwake Suleiman ndani huku ameweka chini chini, lakini cross yake imekuwa ya ovyo na imekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango moja kwa moja. Ameanza mpira juu juu kule Neva Allen Kaboma na kabumbu hiyo imekuwa ni penekupe. Neva Allen Kaboma anaingia kule. Haya, kona. Fadhili mutia mchuzi ndani, amejitangulizia mpira. Haya, sasa ameingiza cross, lakini cross imekataliwa ya Ibrahim Musa Rashid. Mukrim Abdullah Dongo ndo ambaye anapiga kona, ameshaingiza refu. Paul Polepole Samson, nipe nikupe hiyo. Jafari, Jafari, kona ndani nzuri kabisa. Abduleka chini chini, mpira umekataa, mapigwa mpira mrefu. Haya, mpira uko nao, imeingizwa chini chini, kona umeshaanza kona. Suleiman ingiza ndani ile, gonga kichwa mpira, ameleta tena nafasi. Ali Osman Manga na ambaye ameshaotea mpira kwake Ali Khatibu, ingiza nafasi nzuri kabisa kwake Abdullah Ramadhan. Suleiman yeye na Fadhili Suleiman nyaka mlinda mlango. Jafar ametishia, ametia cross kwa goli lake la kulia, mlinda mlango ameonyaka mpira vizuri kabisa, umewekwa mpira kiufundi kabisa, 1-2 hiyo. Haya, Mukrim Abdullah Dongo, Masud memla mtu kitobo, amejiangusha mwenyewe, imekuwa nyepesi. Kwa pasi pembeni kule. Haya, Jafari Ndabagenga ameiweka pasi nzuri kabisa, Ali Othman Manga piga kichwa, lakini kichwa kimekuwa cha ovyo. Haya, Abuna Kabumbu, Abu kwa pasi ile, Abdullah ingiza cross. Haya, nafasi nzuri Suleiman, Suleiman Nasor Said. Unaweza kusema safari ambayo imetokea kisiwani Pemba, kumbe ilibeba mfuko wa halua na wanapewa wameipokea. Angalia mpira ambao ulimkuta, ikawa ni hapa na hapa tu, hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kuelekeza mpira kwenye kimia.
Dakika 30 ya mchezo,
1-0, 1-0, 1
Jamhuri wanatangulia kusaka goli likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 10 Suleiman Nasser Said.
Kipanga 0. Fadhili ingizwa ndani, pigwa kichwa, mlango anaondosha mpira pale kula Besela, juu juu. Kwa pasi Suleiman. Haya, amempinda mtu, ameweka pasi safi ile Nasir, mpira umekataa.
36 ya mchezo, mabadiliko kwa upande wa Kipanga, anakwenda nje mchezaji aliyevalia jezi namba 17.
Namkumbuka pia mzee, imewekwa ile, imefika Hamid, amesusiwa tena Kandidu, nafasi nzuri ile pale ni Ali Kaboma, Ameshindwa kuitumia meneja wa timu Swale Suleiman Maalim. Haya, Neva Allen Kaboma amepewa zawadi. Neva pesha mpira juu. Neva Allen Kaboma alipewa zawadi nzuri ile. Ali Othman Manga atema mate tu, pasi nzuri kabisa. Meingizwa Jafari, nafasi oh, na ameshaotea. Kibendera nambari 2. Haya, Hamid Gaucho, Neva Allen Kaboma nyaka mlinda mlango. Nice save kwake mlinda mlango. Shujaa hapa ni yeye tu. Na sasa zimesalia sekunde tu, mwamuzi wakati Mohamed Simba Khamis amezimaliza
Zinakamilika dakika
moja kwa moja kupitia ZBC2 katika uwanja wa Amani ya Kipanga. Mapigwa mpira mrefu mmoja tu, machopiwa upande wa pili. Kandidu na mpira amepenyeza pasi, lakini haya, nafasi nzuri ile pale, kosa mpira. Kuna Alilin Kaboma ambaye anachonga kona, ingezwa ndani kule, refu, gonga kichwa mpira. Mwamuzi wakati amesema ni 1-1. Ibrahim Musa Rashid sasa amelevel scoreboard. Kona ambayo imechongwa na Neva Adelin Kaboma imekubali katika ndonga ile ya Ibrahim Mussa Rashid.
Dakika 48 ya mchezo.
Kipanga 1, Jamhuri 1.
Kipanga na kusawazisha goli lilifungwa na mchezaji Levani.
Imewekwa refu. Neva Adelin Kaboma alikuwa tayari ameshaotea.
Kwa upande wa Jamhuri, dakika 55 mchezo.
Hadi mabadiliko ya kwanza na kwenda nje. Ali Khatib ni Abdul Karim Hamis Faki, ingiza cross chini chini ile. Suleiman ameunganisha, lakini mpira umekuwa ovyo. Upande wa pili katikati Nasr na Ali Othman Manga. Nilikwambia hapo awali ni kwamba hawa ni watu wa mpira, lakini pia nikukumbushe Salum Said ambaye yupo katika kikosi na pana shaka ameonyesha uwezo mzuri hadi sasa hivi, lakini Jafari ni kijana ambaye ametokea timu ya Slim View, anakwenda kupewa kadi ya njano Ali Othman Manga. Haya, Fadhili ingiza moja tu, kataa kona. Haya, naingizwa kona nyingine, gonga kichwa mpira ule pale, Paul polepole Hussein amepokwa mpira kwa mbele huku, ameuzoa mpira vizuri kabisa. Haya, Neva Ali ni kama amepitishiwa ile, ni na Abdul Neva, kuna mpira nje, amepeleka dhuruba ile, lakini ndivyo hivyo tena. Kandidu Maridadi Masud Neva Alilin Nasir Madhana ndio ambayo amesimamisha mchezo. Kwa watu ambao hawaelewi elewi, huu ni utamaduni pia visiwani Zanzibar. Inapoadhiniwa dhana, basi shughuli nyingi husimama. Ameingizwa mpira ndani, haya, nafasi nzuri ile pale, piga kichwa ile pale, pamoja na mlango, bado nyaka mpira, nyaka mpira. Nafasi nzuri amekosa Jafari Ndabagenga, motupa mpira Ali Othman Manga ameacha pasi ile. Ali Othman Manga tena amewekewa, matolo mpira nje kona, ingizo cross refu ndani, mpira umepita kama ulivyokuja, hakuna mtu. Haya, umepiga mpira mrefu Neva Ali Kaboma, nafasi hiyo Kaboma. Haya, mpira ule pale umeonyaka mlinda mlango, umeuzoa mpira vizuri. Abu sasa Hussein ingiza cross ile, pigo kichwa, nafasi nzuri kwake mlinda mlango ameonyaka mpira. Neva Ali Kaboma ameingia ndani kule. Kaboma pango mlinda mlango. Hamadi ametoa pasi, ameutupa mpira. Haya, nafasi nzuri pale Suleiman. Suleiman ameisusa. Ali Osman Manga, mwamuzi amemeza pienga. Masudi amewatoka wawili, amewahesabu, weka pasi nzuri kabisa. Kandidu Maridadi ameingiza ndani kule, imekataliwa. Mpira umechangamka kweli kweli, lakini pia anakwenda nje pole pole pole. Haya, Ahmed ameweka pasi kwake Kandidu Maridadi. Kandidu, Kandidu paisha mpira juu juu.
Amevaa jezi namba 14 Yahya Said Yahya amekwenda nje.
Jamhuri anakwenda nje. Abdul Karim Hussein Memba tena Abu meka cross ndani kule, nafasi nzuri, susa mpira ule pale, babatiza kona. Haya, ingizo cross nzuri, bado nafasi nzuri ile pale. Kandidu Maridadi, Kandidu na mpira ameficha ficha, Kandidu ameingia ndani kule kwa vipass, amemkuta nani? Mpira ule pale, Hamid Gaucho kota mpira nje. Mashabiki wawili watatu ambao wamejitokeza katika uwanja, lakini tumeona katibu wa timu ya Malindi Mzee Mohamed
Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Kipanga, jezi nambari 24 Ibrahim Musa Rashid.
anakwenda nje, mfungaji wa bao Ibrahim Mussa Rashid. Imewekwa pasi haya nzuri kabisa, lakini anaambiwa ameshaotea. Kandidu Maridadi umewekwa ndani kwa kichwani Osman Manga, hakuna mtu. Haya, mpira unakwenda kupigwa na Yahya ya chini chini, lakini inakosa nguvu na mpira unakwenda nje. Haya, Nasir weka mpira kwa Ali Osman Manga, amejikoroga mwenyewe Ali Osman Manga, tolewa mpira nje, kona. Anakwenda kuingiza kona ndani kule refu. Haya, meunyaka mlinda mlango Neva Ali Kaboma. Kaboma na mpira, meka pasi Mohamed, wamekuja wote sasa Kipanga. Kandidu Maridadi amewekwa ndani kule, nafasi nzuri Ahmed mtupa mpira Jafari. Na dakika 45 za kipindi cha pili, Mohamed Simba Khamis amezitamatisha